Kipindi cha leo tutakuwa tunatengeneza earphone kama hizi hapa. Kutoka kuna part mbili ya hii video, na part ya kwanza tutatengeneza mfumo wa earphone kama unavyoziona hapa, alafu part ya pili tutaweka materials na tutaweka setup ya lights, alafu yeah, tutakuwa tumemaliza na hii kitu hapa, tuendelee na maisha mengine. Anyways, kwa hiyo nitashikilia control na kubonyeza N hapa na ku start a new file. Nita select hiyo cube hapa, nita delete, alafu nitaruka kwenye browser yangu hapa tuangalie nini earphones zenyewe, I mean headset zenyewe tunazozitengeneza zitakuwa vipi. Kwa hiyo headset ambayo mimi nimeichagua hapa kwenye Google ni kama hii hapa. Kwa hiyo tutatengeneza mfumo aina ya namna hii. Sidhani kama itakuwa hivi kabisa, lakini itaelekea, yani itaonekana kama hivi. Kwa hiyo tukiruka hapo kwenye Blender, nitabonyeza namba 7 kwanza kwenda top view, alafu kisha nitashikilia shift na A, nita add a plane, shift A kwenye mesh hapa, add a plane, nitaingia edit mode, alafu nitaiscale hii chini kama hapo, nitazoom ndani kidogo, alafu ni scale tena kwenye x axis kidogo kama hivi. Kisha nitabonyeza G na X kuimove kwenye x axis, alafu kwa kushikilia control itaileta mpaka hapo. Nitabonyeza moja kwenda kwenye front view, alafu huku kwenye hii toolbar ya hapa nitachagua spin toolbar, spin tool, I'm sorry. Spin tool inachokuruhusu wewe ufanye ni kwa mfano kama ukiclick na kudrag itatengeneza copy ya chochote ulichokuwa umeselect hapo. Sasa mouse yangu ikiwa hapa, kama nikiclick na kudrag namna hii itatengeneza copy kama unavyoziona. Nikishikilia control itaenda kwa increments kama hivyo, nitapeleka mpaka hapo, afu nitaacha, nitafungua hapo kwenye nini hiyo menu ya hapo kwenye steps hapa, nataka niongeze hizi steps ziwe kama 30, afu nitaweka enter, nitaifunga hiyo, kisha nitakuja nitachagua hapa juu. Kwa hiyo sasa hivi tuna kitu kama hiki tulichotengeneza, Alt A ku deselect kila kitu, na huu ndio mwanzo wetu wa headset yetu. Sasa hapa nataka nitumie mirror modifier nifanye kazi kwenye sehemu ndogo, alafu hiyo sehemu ndogo ninayofanyia kazi itakuwa mirrored sehemu nyingine pia. Sasa hapa nitashikilia control na R kutengeneza loop cuts hapa, left click, right click, right click kuziacha hapo hapo, kisha nitaweza moja kwenda front view, Alt A kudeselect, kisha Alt Z kuingia x-ray mode, nita click na kudrag kama hapo, alafu nitabonyeza X na kuchagua vertices. Nitabonyeza namba 7 kwenda top view, click na kudrag upande huu, X vertices tena, Alt Z kutoka kwenye x-ray hiyo. Kama umeona sasa hivi tumebakisha, tuna kitu kama hiki, lakini hii inatosha kabisa kutengeneza kila kitu ambacho tunahitaji. Kwa hiyo nitaenda kwenye modifiers hapa, alafu nita add new modifier. Hii modifier itakuwa mirror, kama unavyoona imetengeneza mirror kama hapo kwenye x axis ambayo ni hiyo. Nataka iwe kwenye x na kwenye y kwa sababu tumekata pia kwa juu kama ulivyoona. Sasa hapa nitabonyeza namba 1 kwenda front view, nitaingia tena x-ray mode hapa, nita select hizi za chini hapa, alafu nataka nizi rotate, kwa hiyo nitabonyeza R na 20, ngoja nijaribu 25, alafu nitaweka enter, hizo ziwe rotated 25 degrees kama hivyo. Alafu sasa hapa tutakuwa tumetengeneza kitu kama hiki. Sasa nataka nitengeneze hiki kishikio hapa. So kitu nitachofanya hapa sasa hivi, nitabonyeza E kwa extrude, alafu nita extrude chini kidogo kama hapo, nitabonyeza E tena, nita extrude mpaka hapo, alafu mara ya mwisho E nita extrude hii mpaka hapa. Tutakuwa tumepata kitu kama hiki. Alafu hapa kwenye mirror modifier tuweke clipping. Tutakuwa tumepata kitu kama hiki sasa hivi. Nitakuja hapa kwenye face select mode na kuchagua, alafu nita zoom kwenye upande kama hapa, shift alt, alafu nita click kama hapo, inasaidia ku select your loop nzima, kisha X, alafu delete faces. Na tulivyofanya extrusion hizo, kuna faces ambazo zimetengenezwa pia, kwa sababu hapo kulikuwa kuna face I think. So tunabidi kuzinani Kuzi delete hizo face. Kuna face kama hii hapa, unaweza kuiona hapa moja. Kwa kushikilia shift una select na hii ya ndani ya pili hapo, X, delete hizo faces, alafu mpaka hapo tuko tume solve hiyo tatizo la face. Nitakuja hapa kwenye vertex select, nita select hapo, alafu nataka nizibe haya mashimo ya hapa. Kwa hiyo nitaanza kuselect moja moja kwa kushikilia shift namna hii, alafu F kutengeneza face, na nitafanya kitu iko iko upande huu hapa. F kutengeneza hiyo face, Alt A kudeselect, na kabla sisahau, na huku chini tunabidi kufanya kitu kile kile, so kama hivyo. Sasa hapa kabla ya kuanza huku chini, nataka nimalize ku model huku juu, na ninachomaanisha ni kuweka hizi details kama hapa na hii cushion ya hapa, alafu tutakuwa tumemaliza na juu, tutahamia chini. Okay, sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa nataka niweke hiki kidude hapa kama kisilver hapa ambacho kimetenganisha huku na huku. Sasa nitakuja kwenye, nahisi nimetoka edit mode hapo. Nitakuja kwenye mesh yangu kama hapa, alafu nita make sure nipo kwenye face select mode hapa, mouse yangu ikiwa kama hapa, nitashikilia shift na alt alafu nita click, ita select hiyo loop nzima ya hapo. Nitabonyeza E ku extrude, alafu right click kuziacha hizo extrusion hapo hapo, kisha alt S, alafu nitaziingiza hizi ndani kidogo kama hivyo. Alafu tutakuwa tumetengeneza kipengele cha hapo kama unavyoona hapo, tumetengeneza kipengele cha namna hiyo. Sasa bado kutengeneza hii cushion ya hapa, alafu tuendelee na huku chini. Okay. Sasa nitazoom kama hapo, na naona bado nipo kwenye face select mode, kwa hiyo nita select hapa. Nikishikilia control nikija kuselect hii ya mwisho ita select row nzima hiyo. Sasa cha kwanza nitachofanya kwanza nita duplicate shift D, afu hiyo duplication nitaiacha hapo hapo kwa right click, afu nita extrude kwenda chini namna hii mpaka hapo labda, lakini sasa hii angle hatuitaki, kwa hiyo nitakuja kwenye vertex select mode hapa, nitaingia x-ray mode, afu kwa click na kudrag hizi hapa nitabonyeza G na kuziweka kwa macho labda kama hivyo. Okay, nataka nicheki kama imetengeneza faces humu ndani. Kwa kwenye face select mode naona kama kuna faces hapa ndani au hamna? Ngoja niingie hivi. Okay, hamna faces hapa ndani, sio kesi. Kwa hiyo hapo tulikuwa tumetengeneza hiyo cushion ya namna hii, na kwenye part hii ya kwanza tutakuwa tunatengeneza hii headset, lakini kwa mfumo mrahisi sana ambao sitofanya vitu vingine kama kubevel, kuitengeneza ionekane vizuri zaidi. Hiyo itakuwa kwenye part 2 ambao tutaanza na hiyo, hapo tutaweka materials, tuta unwrap pia na kuweka materials. Nita save hapa, itakuwa tutorial number 5. Hii ni mara tano na rekodi hii kitu. Kwa hiyo tutaisave hiyo kama hivi. Alafu nini kingine ambacho tunabidi kufanya hapa? Labda tuanze na kutengeneza speaker yenyewe. Kwa hiyo nitatoka hapa edit mode, bonyeza namba 1 kwenda front view, shift A, alafu nita add a circle kama hapo. Nitafungua hii menu kwenye align hapa, nitaweka view ili tuangalie sisi sasa hivi. Alafu labda hapa nitapunguza iwe 30, alafu nitaingia edit mode. Edit mode nitakuja huko kwenye vertex select mode, alafu nita select nusu ya hii duara, alafu G Z, nitaipeleka hii juu kidogo kama hapo. Alafu nataka kufanya iwe nene kidogo, kwa hiyo select kila kitu alafu SX, alafu iwe nene nene kidogo labda kama hivi. Nitatoka edit mode, au kabla ya kutoka edit mode, kila kitu kikiwa selected namna hiyo, shikilia shift na S, alafu chagua cursor to selected, alafu toka edit mode, right click, kwenye set origin hapa, origin to 3D cursor, alafu ile origin itakuwa katikati ya ile duara hapa tuliotengeneza. Kwa hiyo namba 3 kwenye numpad hapo, uende side view, alafu rotate kitu kwenye z axis by 90 degrees, alafu scale kwa chini namna hii. Bonyeza namba 1 tena kwenye numpad hapo, alafu bonyeza G ilete kama hapo.
Alafu nataka hiki kidoti hapa kilingane kidogo, kuwa kuna uwazi kidogo ya kidoti hiki na nini na hii mesh yetu ya kwanza. Kwa hiyo G, alafu hii nitaileta labda kama hapo, alafu sasa nita rotate kwa kulinganisha upana wa iko kidoti hapo kama hivyo, alafu nitaiacha hapo hapo, labda nitabonyeza G na kushikilia shift hapa, nitaishusha chini labda kidogo kidogo, labda paka hapo. Sasa hapo tuna shida, tuna tatizo moja. Kama nikiingia edit mode hapa sasa hivi afu nikaanza ku extrude, labda nikibonyeza kwenye Z axis ita extrude hivi, lakini mimi labda nilikuwa nataka extrude iende upande huu. Sasa hapo tunafanyaje? Kuna njia rahisi ya kufanya hivyo japokuwa object yako ina rotation namna hii, na njia hiyo ni kubonyeza Alt na D kutengeneza copy baada ya Shift D, alafu nitabonyeza Z axis kuiweka hii chini kidogo hapa, alafu sasa hii ya chini nitabonyeza R ku rotate, alafu hii nitainyoosha namna hiyo. Sasa hivi sasa kama nikiingia edit mode kwenye hii, nikibonyeza E alafu labda X, naweza kuedit hii ya chini huku kwenye global axis, lakini huku hii ya juu bado inakuwa inatumia local coordinates. Okay, taingia x-ray mode hapo, nita select na hizi za chini hapa GX, alafu hizi nitazileta labda paka hapo. Sasa nataka nitengeneze visehemu ambavyo vishikizi vya hii headphone vinatokezea, yani kama ukiweza kunielewa hapa, kama hii speaker kama imeingia ndani ili kuipa nafasi hiki kitu hapa, ndio kitu ambacho nataka kuweka kwanza, alafu yeah, kwa hiyo alt control R kutengeneza loop cut slide, hii iweke kama hapa, control R loop cut slide, hii iweke kama hapo. Sasa unaweza kuimagine hapa tutafanya extrusion, na ngoja nifanye hapa sasa hivi hiyo face select mode hiyo, alafu nita select hizi hapa paka hapo, okay, C, alafu ni select hizi mbili, kwa hiyo paka hapo, alafu nitafanya E ya kuextrude, lakini nita cancel, alafu alt S tena, alafu hizi nitaziingiza ndani kama hivyo. Kama nikitoka x-ray mode utaona nini ambacho tumefanya hapo. Kwa hiyo tumeiandaa hii sehemu ambayo tukianza kutengeneza hiki kishikizi itakaa ndani ya hiyo iko kisehemu. Kwa hiyo alt A kudeselect kila kitu, njoo huku kwenye vertex select mode, alafu tuanze kufanya vitu vingine. Kitu cha kwanza nitachofanya hapa kwanza, shift na alt, alafu nita click kama hapo kuselect hiyo loop nzima, alafu nitabonyeza E, alafu hapo hapo kuscale kwa S, alafu nitascale ndani labda paka hapo, alafu tena nitabonyeza E na X, alafu nitaitoa nje kidogo kama hivyo, kisha E S scale ndani paka hapo, alafu F kutengeneza face, alafu huku nyuma tutakuwa kumetengenezwa kitu kama hiko. Sasa kwa mbele nitafanya kitu hiko hiko lakini tofauti kidogo. Kwa hiyo shift alt select hiyo loop ya hapo, E S, alafu scale kwa ndani kama hapo, alafu ili kutengeneza sasa hiki kitu kilichoingia hapa ndani na huku kama hivyo, alafu tutabonyeza E tena na X sasa hivi, alafu tutaileta ndani kama hapo, alafu E S kuscale kama hivyo, alafu bonyeza F kufill. Sasa kama tukitoka edit mode utaona tumetengeneza kitu kama hiki. Sasa hii ya chini hapa sasa hivi tunaweza kuidelete kwa sababu hatuhitaji. Kitu kingine ambacho tunabidi kufanya kwa hapa ni kuimirror hii speaker iende upande huu, lakini kama nikiweka mirror modifier hapa sasa hivi kwa mfano hivi, utaona hiyo mirror modifier, sorry, hiyo sio mirror, iko, utaona hiyo mirror modifier sasa hivi haifanyi chochote kwa sababu kuna sababu mbili ya hiyo mirror modifier haifanyi chochote. Kwanza, origin ya hii kitu iko hapa na inabidi iwe katikati. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunafanya ni shift na S, shift S, afu cursor to world origin, cursor itaenda hapo, afu hii object kwa sababu bado ipo selected, nita right click na kuset origin, lakini origin to 2D cursor ambayo itaenda hapo. Hiyo ni shida ya kwanza, na shida ya pili tunabidi kuapply rotation kama sikosei. Kwa hiyo na ku apply rotation unafanya control na A alafu apply rotation, alafu tatizo lako litakuwa limepotea, au labda yeah, tatizo lako litakuwa limepotea. Sasa hapa tunabidi kutengeneza hiki kishikizi ili ionekane kama inashikilia hizi speaker zenyewe. Kwa hiyo kwenye hii object ya kwanza ingia edit mode number 3, ingia wireframe kwa kwanza nitaenda namba 1 front view, ingia wireframe, I mean x-ray mode, alafu select hiyo hapo kwa kushikilia shift na hizo hapo, alafu number 3 kwenda side G Y, alafu hizi zitenganishe labda mpaka hapo, alafu yeah, alafu tengeneza loop cut hapa katikati ambayo itakuwa hivyo tena, G Y ipeleke nje kama hapo, alafu yeah, tunabidi kutengeneza nini hapa sasa hivi? Tunabidi kutengeneza loop cut nyingine ambayo itatengeneza kama utaona. Ngoja tengeneza loop cut kwanza hapa, alafu isogeze kama hapo. Sasa nataka thickness ya, umeona thickness ya hapa ziwe sawa sawa na ya huku. Kwa hiyo cha kwanza nita select hiyo hapo, alafu kwa kushikilia shift nita select hiyo hapo, nitaweza G mara mbili kuslide, alafu nitaislidisha mpaka hapo, kisha nita select na hizi hapa G mara mbili, slidisha kidogo mpaka hapo, alafu ili mradi tu thickness iwe even. Anyways, njoo kwenye face select mode huku, alafu click na kudrag hapa, shikilia shift, click na kudrag hizi mbili, alafu X delete faces, tutakuwa tumetengeneza shimo kama hapo naona. Alafu njoo kwenye edge select mode huku, select hiyo hapo, select hiyo hapo, bonyeza F kufill hiyo hapo, hiyo hapo, bonyeza F kufill. Kwenye mtoka kwanza kwenye x-ray mode, alafu ya mwisho select hiyo hapo na hiyo hapo, F kufill. Alafu sasa hivi tutakuwa tuna shimo, lakini hili shimo tutabidi kulifanyia vitu kadhaa ili liendane na speaker yetu hapa kama unavyoona. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa, bado tupo kwenye edge select mode hapo, nitashikilia shift na alt, select kwa hapo, ita select loop nzima. Kama nikiingia okay x-ray mode, nataka hiyo loop nzima iwe selected, na huku juu nitafanya kitu hiko hiko. Kwa hiyo alt na shift alafu select kwa hapo, lakini hiyo hapo haijawa selected, kwa hiyo shift select na hiyo hapo. Alafu sasa tuta bevel hii kitu kuipa muonekano wa duara. Kwa hiyo B, control alafu B alafu bevel namna hiyo, ongeza cuts kama hivyo, angalia isifanye mambo ya ajabu kama hapo, lakini kama hivyo sio mbaya. Alafu yeah, kama hivyo sio mbaya. Nitatoka edit mode namba 1, nita select hiyo kitu hapo, bonyeza namba 1, niende front view, alafu nitabonyeza G kwa kushikilia shift, hii nitaisogeza sogeza juu kama hapo, alafu juu zaidi. Kwa hiyo kwanza ngoja niangalie kwenye x-ray mode, alafu nitaipeleka juu labda mpaka hapo, alafu yeah, cheki kwa hapo, nimeimeza sana. Yeah, nimeimeza sana, kwa hiyo inabidi kuipeleka chini kidogo. Kwa hiyo G shikilia shift, alafu hapo ya, hata hapo sio mbaya, imradi tu isimezwe na hiyo kitu. Kama hivyo. Alafu sasa hapa kitu kingine ambacho nataka kufanya, nita select hiyo object ya kwanza, nitaingia edit mode, alafu nataka ni delete vitu fulani hapa kama ukiwa kwenye vertex select mode huku nitaingia x-ray, nitazidelete hizi za hapa. Kwa hiyo x delete vertices, tabaki hizo hapo, tatoka x-ray mode, alafu hapa nita select hizi, alafu nitabonyeza F kuweka face hapo, alafu tutakuwa tumemaliza na kipengele hiko kama hivyo. Sasa.
Sasa hapa ili tumalizie hii nani, hii part ya kwanza hapa, ili part ya pili tuanze kufanya vitu vya serious zaidi, tunabidi kutengeneza hii base hapa chap chap, alafu hii part itakuwa imeisha, na kwenye part 2 tutakuwa tunafanya mambo mengine amazing zaidi ambayo yatafanya hii headset yetu hapa ionekane bomba. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa nitachofanya, nitabonyeza namba 7 kwenda top view, shift A, alafu nita add a circle. Hii circle nita zoom in nione vizuri, nitai scale kwa kuangalia upana wa speaker zangu. Kwa hiyo labda kama hapo, maana nilikuwa naangalia huu mstari, maana hizi speaker zimeishia hapa, nataka iwe juu kidogo, ipite kidogo huu mstari wa hapa. Alafu nitaingia edit mode, nita select nusu ya hii kitu GX, alafu hii nitaisogeza labda paka hapo, nita select hii nusu ya huku GX labda paka hapo. Alafu tutakuwa tumepata kitu kama hiko. Nitatoka edit mode, bonyeza namba 1 kwenda front view, GZ, hii nitaishusha chini labda paka hapa. Alafu nitaingia tena edit mode, nita select kila kitu, mouse yangu ikileta kama hapa na kubonyeza L, ita select kila kitu. Alafu nitaanza ku extrude hii kitu. Kwa hiyo nitabonyeza E na Z ku extrude kwenda chini, nita extrude kwenda chini labda paka hapa mara moja, alafu tena E Z paka, au kabla ya kufanya hiyo ya pili nitaiscale hii kitu kama hivyo. Alafu sasa hivi ndo nitabonyeza E Z, nitaileta chini hii mpaka hapa, alafu nitaiscale tena hii ndani paka kama hivyo. Alafu nitabonyeza E na kuscale, nitascale sana, alafu mwisho siku nitabonyeza F kama hapo. Bonyeza namba 1 kwenda front view, tutatengeneza loop cut hapa katikati, alafu hii nitaiscale kwenda nje kama hivi, alafu nitaibevel. Kwa hiyo nitapunguza hizo cuts hapa, naona ni nyingi, kwa labda cuts kadhaa tu kama hivyo. Alafu tutakuwa tumemaliza na huku chini bado huku juu. Kwa hiyo shift alt select hiyo hapo, E ku extrude, S ku scale, scale ndani ya ndani kidogo kama hapo, angalia isigusane na speaker yenyewe. Alafu tuta extrude tena kwenda chini kama hivi. Nitabonyeza namba 1 afu niingie x-ray hapo nione okay, kama hapo, afu nitaiscale kwenda ndani kama hivyo kidogo. Nitatoka x-ray, afu E S nitaiscale kama hivyo, afu F kufill na face hapo. Kwa hiyo ukideselect hapo nitasave tena hii kitu. Unaona mwisho wa siku tumetengeneza kitu kama hiki. Sasa hii ni part 1 ya hii kitu. Kwenye part 2 tutakuwa tuna nini pendezesha zaidi ili ionekane vizuri zaidi. Lakini sasa hapa tumetengeneza tu kitu ambacho mtu akija akiangalia chapchapu anajua kabisa hii ni nini. Basi tukutane kwenye hiyo part 2 hapo, alafu tutamalizia na kila kitu, alafu tutakuwa tumemaliza na hiki kipindi. Kurekebisha tu kitu kimoja hapo, select hiyo hapo, manake tulivyo move hii kitu na huku pame move na hapapo aligned tena. Kwa hiyo select hiyo kitu, right click. Kama origin yako 3D cursor ipo kwenye origin hapo, unaweza ku right click alafu origin 3D cursor, utaona hiyo imeruka, imeenda kwenye sehemu ambayo inayobidi kuwa.